Ambao kesho watakuwa wanakabiliana dhidi ya Young Africans katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank, mchezo wa raundi ya 64 bora. Tunaye kocha Lucas Mlingwa wa Copco, lakini pia akiwa ameambatana na captain wa timu hiyo Yusuf Mgeta. Coach Lucas, karibu kesho dhidi ya Young Africans, hatua ya 64 bora ya CRDB Bank Federation Cup. Mambo yenu yakoje kuwakabili Young Africans?
Sijui nianzeje, lakini tumejiandaa vya kutosha kwa ajili ya hii mechi, so tuko tayari kwa ajili ya kupambana na tuko na objectives zetu, tuko na malengo yetu kwenye hii mechi, so tumekuja hapa kwa ajili ya kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea kama club.
Wako tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, lakini wana malengo ambayo wamejiwekea, wako tayari kuyatimiza kesho. Maswali kwa kocha Lucas? Yes. Yeah. Sawa.
Coach, mpinzani wako kwa maana ya kocha wa Yanga amesema kwamba matarajio yao na malengo yao ni kuchukua ubingwa wa michuano hii na atawatumia nyie kama njia ya kwenda kuchukua ubingwa huo. Kwa upande wako ni kwa namna gani umejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malengo yao hayatimii kupitia wewe?
Okay. Kwanza niseme kitu kimoja kwamba tumekuja kucheza mchezo huu na Yanga tukiamini kwamba Yanga ni timu bora na sote tunalijua. Hiyo ni advantage kubwa sana kwetu. Unakuja kucheza na mpinzani ambaye unajua uwezo wake na kiwango chake, standard yake iko namna gani. Kwa hiyo ni advantage kwetu na timu nzima kwa ujumla. So tunajua Yanga wako na watakuwa na qualitative advantage kubwa kuliko sisi. Nikisema hivyo nina maana ya ubora wao uwanjani, kwamba huwezi kuja KMC Complex ukaamini kwamba utakuja kushinda battles za mmoja kwa mmoja, kwa maana ya 1v1 situations uwanjani. Ndio maana ya kusema wako na qualitative superiority kuliko sisi. Sasa kwa sababu tunalitambua hilo, sisi tumekuja na compensation plan kwa maana ya kitu cha kufidia hiyo disadvantages ambayo tunayo. Kwa hiyo hiyo compensation plan yetu maana yake ni kwanza tumekuja kwa ajili ya kupunguza eneo la kucheza, kwa kutambua uwezo na standard ya wapinzani. Kwa nini tunapunguza eneo la kucheza? Tunapunguza eneo la kucheza kwa maana tunataka tutumie ile quantitative advantage, kwamba kama watakuwa na quality kubwa basi sisi tuwe na namba kubwa katika kila eneo. Sasa ili uwe na namba kubwa katika kila eneo, maana yake ni lazima upunguze eneo la kucheza ili ukimbie sana. Kwa hiyo tumekuja kufanya hayo, tumekuja kukimbia sana. Na nadhani tutafanikiwa kama plani zetu zitakwenda sawa sawa uwanjani. Kwa hiyo yote haya yanategemea ni namna gani kesho wachezaji wetu wataamka na namna gani watafanya yale ambayo tumeelekezana. Nadhani iko hivyo.
Swali lingine? Swali lingine kwa coach Lucas? Yes.
Lakini pamoja na hilo, unakwenda kukutana na timu ambayo ni kama imetoka kujeruhiwa baada ya kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa. Wanaitumia michuano hii ya ndani kwa maana ya CRDB Federation Cup pamoja na ligi kuu kama turning point yao. Kwa upande wako ni ngumu kiasi gani kukabiliana na timu ambayo inakwenda kucheza kwa ajili ya kurudisha imani ama furaha kwa watu wao?
Siwezi kulisemea la upande wao. Mimi nazungumza kwa upande wa timu yangu. Mambo ambayo tumeyafanyia kazi kabla ya mchezo huu ni pamoja na hiyo utimilifu wa mwili, kwa maana sisi tumekuja sisi tumekuja kukimbia zaidi ya wanavyokimbia wao ili tuongeze namba katika kila eneo. Sasa huwezi kuongeza namba katika kila eneo kama hauna utimilifu wa mwili. Kwa hiyo tumeyafanya haya kwa weledi mkubwa, lakini pia tumehangaika na saikolojia, mentality ya wachezaji, namna gani wanakwenda kukabiliana na timu ambayo wamekuwa, of course asilimia kubwa ya timu yetu ni vijana wadogo, asilimia 80 ni vijana wadogo kabisa, wengi ambao pengine hawakuwahi kucheza mashindano makubwa na hasa kukutana na timu kubwa kama hii. So kikubwa tumedili nacho ni saikolojia yao, kwamba unakwenda kucheza na watu wa namna gani, kila siku unawatazama, leo unakwenda kucheza nao uwanjani. Kwa hiyo tumedili sana na psychology yao kwa maana ya mental fitness, lakini pia na physical fitness. So yote Kwa yote nadhani kesho itakuwa ni mechi bora kabisa kwetu hasa.
Yes.
Kocha, kila timu ina malengo, ina matarajio na mikakati ya kufika hatua fulani katika kila mashindano. Copco Football Club msimu huu wa CRDB Bank Federation Cup, matarajio yenu, malengo yenu na mission yenu kubwa ni ipi hasa?
Mission yetu ni kufika mbali vile iwezekanavyo. Ndo kwanza wachezaji wetu wanakuwa exposed kwenye michezo mikubwa. Hii tunasema ni michezo mikubwa kwao. Kwa hiyo malengo ni kwamba tufike mbali vile inawezekana ili vijana wapate fursa ya kuonekana mbali, au sio? Kwa hivyo mechi ya kesho ni moja ya mechi ambayo tutaitumia kutimiza hayo malengo ya tunafikaje mbali. Ili tufike mbali manake ni lazima tutimize yale tuliyoelekezana kwenye uwanja wa mazoezi. Zaidi ya hapo manake itakuwa ngumu kwetu kutimiza haya ambayo tumeyapanga.
Swali lingine kama lipo la mwisho kwa kocha? Yes.
Kocha, umeongelea kuhusu psychology. Vipi kambini, morale ya wachezaji ikoje? Kuna injury yoyote pia, yani wachezaji sasa hivi katika kikosi
Hapana, wachezaji wote wako sawa sawa. Swala la injuries hatuna mchezaji hata mmoja ambaye yuko na majeruhi katika wote tuliokuja, wote wamekuja wako sawa sawa. Pengine ni issue labda ya uchovu kwa maana ya kusafiri mbali kutoka Mwanza mpaka hapa, lakini bado haiwezi kuwa excuse kwetu. Sisi tunaweka excuse zote pembeni. Matokeo yatakayotokea pale maana yake ni tutakuwa tumepigana kwa 100% mpaka mwisho. Au hauwezi kukosa mapungufu madogo madogo kwenye vita kama hii. So sisi tuna temu hii ni kama vita, so tumejiandaa vya kutosha, hatutokuwa na excuse yoyote kwenye matokeo yoyote yatakayotokea.
Kocha, wana Mwanza wanakutazama sasa hivi kupitia Azam TV.
Ndio.
Zungumza na wana Mwanza kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Sawa sawa. Kwanza mpaka hapa tulipofika, sisi tunawashukuru sana wana Mwanza kwa asilimia kubwa wameplay part kubwa kuifanya Copco iwe hivi ilivyo mpaka leo. Kwa hivyo wasiishie hapo, tunaomba support yao, watutazame kesho. Tunaahidi sisi hatutowaangusha, wataona mpira safi, mpira ambao wanaujua Copco wanacheza siku zote. Kama tutapata matokeo mojawapo katika yale matokeo, kama tutapoteza, kama tutashinda, lakini kikubwa ni kwamba watauona mpira, wataiona Copco ambao siku zote wamekuwa wakiiona Mwanza.
Asante coach, naomba upishane na captain hapo. Hii ni CRDB Bank Federation Cup hatua ya 64 bora, ambako tuko hapa kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Copco, mchezo ambao utachezwa kesho saa 10 za jioni uwanja wa KMC. Yusuf Mgeta ni captain wa Copco, yuko hapa kwa niaba ya wachezaji. Mnaingia namna gani kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumefika hapa tukiwa salama. Safari yetu imetoa Mwanza mpaka tumefika hapa tukiwa salama. Cha pili, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Wachezaji wote wana morali ya juu, watafuata maelekezo ya mwalimu waliopewa na inshallah mchezo utakuwa mzuri.
Wako tayari, watafuata maelekezo ya mwalimu kesho dhidi ya Young Africans katika mchezo wa CRDB Bank Federation Cup hatua ya 64 bora. Yusuf Mgeta ndiye captain wa Copco anasema maneno hayo. Maswali kwake? Maswali kwa Mgeta, captain? Yes.
Captain, mwalimu amesema kwamba kwa upande wa quality ya mchezaji mmoja mmoja unakwenda kukutana na mpinzani ambaye yuko juu yenu kwa kiasi fulani. Kwa upande wenu ni kwa namna gani mnajiandaa kisaikolojia kuhakikisha kwamba ile gap ya ubora baina yenu na wapinzani wenu haiwaathiri katika mchezo wa kesho na kuona kwamba mpo sawa dakika 90 ndio zitaamua?
Bora nisizungumzie ubora wa mpinzani kwa maana ya kwamba yeye tunamheshimu. Sisi tunachoenda kukifuata pale ni mbinu ya mwalimu ambaye ametupa tuende kuingia nayo. Kuhusiana na quality haijalishi, lakini ukifuata mbinu ya mwalimu aliyokupa unacheza muda wowote na wakati wowote. Kwa hiyo kesho sisi tunaenda kufuata mbinu ya mwalimu aliyotupa na tutacheza mechi vizuri.
Swali lingine? Yes.
Nahodha ni kiongozi, umeongoza wenzako katika michezo iliyopita mpaka kufikia mchezo huu wa sasa. Kwako wewe binafsi, Unadhani utofauti gani ambao upo kipindi ambacho unaongoza wenzako kwenye michezo iliyopita kwenye maongezi yenu na maongezi ambayo mlioyafanya mpaka kuelekea mchezo huu wa kesho?
Kazi nilivyoongea mapema kwamba mechi hii ni kubwa, tunakucheza na timu kubwa. Kwa hata maandalizi yake yanakuwa tofauti na mechi za ligi tulizokuwa tunacheza. Kwa mechi hii kila mchezaji ana morali kubwa kwamba yeye anaenda kujitangaza kama yeye. Cha pili anaenda kufanya industry yake iwe kubwa. Sasa nahisi kesho yeye ndo ataenda kujifanya kuwa mkubwa zaidi. Kwa ndo hivyo.
Swali la mwisho kwa captain kama lipo. Captain, tumalize. CRDB Bank Federation Cup ni moja kati ya mashindano makubwa katika nchi yetu niseme. Kwenu Copco wachezaji mnajivunia kiasi gani kucheza mashindano haya ya CRDB Bank Federation Cup na mmefika hatua ya 64 bora?
Kwanza ni sehemu ya mafanikio kwetu kwa sababu msimu jana hatukufika hatua hii. Msimu huu tumefika hatua hii. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio kwetu. Kwa hiyo tunajivunia kupata mafanikio ambayo tunaenda kuyaonesha tena kesho kwamba tunahitaji tufike mbali zaidi na ili mafanikio yetu yafanikiwe zaidi ya hii tulipofika.
Asanteni coach, asante captain. Hiyo ni upande wa Copco, wamezungumza kwa upande wao kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, hatua ya 64 bora ya CRDB Bank Federation Cup 2024 2025. Basi kwa muda wote tulikuwa sote hapa. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, narudisha kwa Hassan Mvula aweze kuwarudisha studio kwa matangazo ya moja kwa moja.